الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Mashehe kwa mambo yao stores kutoka kwa nje sina tosha miti kule nje. Kwa chumba hichi kitakuwa pia kina kazi fulani kusalia watu kama 500, lakini tumepata fikra hizi nguzo tunaziondoa kwa sababu tutaweka chumba Mashehe kwa mambo yao stores kutoka kwa nje sina tosha miti kule nje.
سبحان الله بكرة وأصيلا.
Kwa chumba hichi kitakuwa pia kina kazi fulani kusalia watu kama 500, lakini tumepata fikra hizi nguzo tunaziondoa kwa sababu tutaweka chumba
Eneo
hivi vyoo vyao vipo vyoo kama sita, na hii sehemu kuchukulia huko hapa. Kwa hiyo mambo yao wanamaliza huko huko, mlango uko hapa na mlango mwingine uko hapo.
اللهم صل على محمد.
Kazi inakwenda, tunataraji ndani ya miezi 11 kwenda mbele basi wakamili.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
Inshallah. Hii ni ya mainjinia. Tuache mainjinia kwanza, tuache. John. Wengine chuchumaa hivi, wengine chuchumaa.
Kwanza.
Wengine chuchumaa hapa haraka haraka.
Injinia kaeni.
Wengine chuchumaa.
خير الرسول النبي المكرم.
Tayari.
Baada ya salamu, Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania Baba Sheikh wa mkoa wa Tabora Sheikh Ibrahim Makumbe, sasa ni wakati wa kuweka jiwe la msingi la msikiti wetu wa Sahii.
Simama pale.
Tunaomba Mheshimiwa Mufti kwa heshima na taadhima, tunaomba tuwekee jiwe la msingi inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير واجعلنا من أهل الخير برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين. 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 آمين.
صلى الله عليه وسلم.
آمين.
Inshallah jiwe la msingi tayari limewekwa na Mheshimiwa Mufti sasa anashuka katika jukwaa na atakaa sehemu yake inshallah iliyoandaliwa. Sehemu ya mbele wageni wetu wote ambao wametoka sehemu za aina mbalimbali na viongozi wote wa mkoa, sehemu zetu za mbele hizo, na inshallah hapa tunaona imekamilika na imekamilika. Mheshimiwa Mufti, tuna ratiba ndefu na ziara ndefu, hakuna sababu tena ya kuweka sana katika mahala hapa. Tunajua kwamba una ziara kutoka Sikonge, lakini kwa dakika chache tuna ratiba fupi ambayo tunaisogeza mbele yako.
Na tumeamua kuchukua nafasi hii sisi wenyewe kama viongozi ili tuangalie mambo haraka haraka. Mufti Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, Mheshimiwa katibu wetu wa Mufti Sheikh Musa, mashehe wa mikoa kutoka mikoa mbalimbali, mashehe wetu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, Mheshimiwa naibu meya wa manispaa Tabora, Mheshimiwa viongozi wote wa taasisi ambao tuliohudhuria hapa, Mheshimiwa viongozi wa Baraza Kuu la Watoto walio BAKWATA mkoa na wilaya kwa ujumla wetu, na mama wa Jiligiba, bila kumsahau mama yetu ambaye ni mke wa Mheshimiwa mufti wetu wa Tanzania. Katika lifupi, tutaanza na kupata taarifa fupi ya msikiti huu wa Salimini, na baada ya taarifa fupi tutakuwa kukaribisha msimamizi wa miradi hii inayojengwa. Mheshimiwa Mufti, tumepata bahati katika wilaya ya Tabora tumejitokeza mfadhili ambaye amedhamiria kabisa kubadilisha misikiti kuitoa katika hali ya kizamani na kuwa misikiti ya kisasa. Hapa tumeanza, lakini Kiloleni pia kuna mradi kama huu unaendelea, lakini pia tunaendelea misikiti takriban mitano inatakiwa ibadilishwe kwa kiwango cha juu katika wilaya yetu ya Tabora mjini. Kwa hiyo hii ni baraka kubwa na tunashukuru kwa baraka hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe. Bila kupoteza muda, Sheikh Juma Ali Farhani sogea mbele hapa, ambaye ni imamu wa msikiti wa Salimini, tusomee hiyo taarifa, alafu kisha tumkaribishe Sheikh Muhammad Ndega atoe taarifa kwa kifupi. Tumkaribishe Sheikh wa mkoa wa Tabora na mlezi wetu asili machache, na mkaribishe Mheshimiwa Mufti, alafu baada ya hapo Mheshimiwa Mufti ukumalizia dua, safari ianze ya kwenda sokoni. Karibu Sheikh Juma kwa ajili ya taarifa fupi.